Huyu bwana ndio Kipala, producer Yogo, mastermind kabisa huyu. Mpigieni makofi jamani, amefanya kazi kubwa. Alichokifanya ni kikubwa sana jamani. Mimi binafsi najivunia kuwa na mtu kama Yogo, na kwa sababu anakubali kushare ideas, na Yogo amekuwa akinisikiliza, amekuwa tukifunzana vitu vingi mimi na yeye katika vya mziki, lakini katika masuala ya mziki unacheka nini? Katika masuala ya mziki, which is true. Nataka watu wajue msanii hawezi kuwa amekamilika bila kuwa na mwanamuziki. Mwanamuziki mwenyewe, producer ni lazima awe mwanamuziki. Kama producer sio mwanamuziki, basi kitakachotengenezwa ni madebe. Trust me. Kwa sababu ukikosea Rich Mavoko, nani atakurekebisha kama sio producer ambaye anakwambia rekodi? Kwa hiyo wewe ukiimba maembe, yeye ataimba, atapiga makopo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo ni lazima ajue kabisa umekosea hapo Rich. Kwa hiyo huyu bwana hapati tabu kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Lakini tunabishana, tunapigana, je kurushiana ngumi? Tunapigana, tunabishana, lakini ni kwa sababu we find the best. Tunatafuta kitu kizuri. Na ukiangalia katika behind the scene ambao Alchama director wetu, videographer wetu ambaye anatushoot always, Alchama huwa anaturekodi wakati tunafanya record session hapa, tukiwa na session katika studio, na yeye ndo anaturekodi. Kwa hivyo watu mtakuwa mmeenjoy sana behind the scene. Kwa kila nyimbo inapotoka ina behind the scene yake. Kwa hiyo angalia vituko mimi na Yogo katika studio. Mimi na enjoy sana kufanya kazi na wewe Kipala.
Nashukuru bro.
Asante sana.